Bwana, tuitazame gemu ya jana, gemu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa wenyeji wa Tabora United, wanamboka Manyema. Nyuki wa Tabora wameweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-1, ushindi mkubwa, ushindi wa kihistoria. Mara ya mwisho Yanga wanafungwa mabao 3 ilikuwa ni muda mrefu kwelikweli katika ligi kuu soka Tanzania bara, si ndio? Lakini Tabora wameweza kufanya kitu cha tofauti, kitu ambacho Yanga wenyewe wameshtuka, wamekuwa surprised, wameshangazwa. Lakini ni nini ambacho kimefanya au kimesababisha matokeo ya namna hiyo? Nilizungumza jana kabla ya mchezo kuchezwa na nikakumbushia mara ya mwisho Tabora walivyokuja kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex na walicheza dhidi ya Yanga. Game plan yao ilikuwaje? Nilizungumza kwamba Tabora walizuia vizuri sana na matokeo yake ilikuwa ni goli lililofungwa na Aziz Ki, kama sina kumbukumbu sahihi sana, kama sio mpira wa penalty, lakini pia walikuwa pungufu. Lakini nikasema wanarudi tena kama watafanya usahihi wa namna walivyocheza au mapungufu yale ya awali, basi utakuwa mchezo mgumu sana kwa Dar es Salaam Young Africans, na ndicho ambacho kimetokea, ndicho ambacho tumekiona licha ya Dar es Salaam Young Africans kupewa nafasi kubwa au asilimia kubwa ya kushinda. Tabora wamefanya kitu tofauti, na hapa ndipo tunavyosema mpira wa miguu unapaswa kuheshimiwa sana. Kilicholeta utofauti ni kwamba jamaa walifanyia kazi kwenye mchezo wao uliopita, ni kama kana kwamba walikuwa wanatazama sana namna gani walikosea kwenye mchezo uliopita, au waliondoka na funzo siku ile ile kwenye mchezo waliofungwa 1-0. Kumbuka na wakati ule Tabora anafungwa alikuwa anahitaji matokeo ya ushindi au sare kwa namna yoyote ili kujinusuru asishuke daraja, na ndo timu ambayo imecheza playoff ya kubaki ligi kuu soka Tanzania bara mpaka dakika ya mwisho. Kwa alikuwa anapambana sana, so inaonekana alijiuliza vya kutosha na akaangalia, na bahati nzuri wamemkuta mwalimu huyu huyu Gamondi Miguel, na kikosi cha Yanga kijabadilika sana, basi watakuwa wamefanyia kazi kwenye yale ambayo yaliwashinda kwenye mechi ya mwisho. Wamerudi na plani ile ile ya kupaki basi na kushambulia kwa kushtukiza, na walikuwa wanafanya kila kitu kwa usahihi kwenye kugombea mipira, lakini pia kwenye kupiga pasi, kwenye kuzuia na wakaweza pia kushinda mchezo wa jana. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kwa washabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa wapenzi wa mpira. Umeona pia upande wa pili wa wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans, yani Simba, wakiwa wanashangilia sana. Lakini yote ni nini? Yote ni nini? Yote hii tunaweza kusema ni athari za mpira wa Tanzania, ambao athari hizi zinakuwa kama burudani. Unajua wapenzi na mashabiki wa hizi timu hususan za Kariakoo, kuna time wanajisahau na wanashindwa kabisa kuupa heshima mpira. Yaani kana kwamba ishafikia hatua Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa mara kwa mara au wa mfululizo, lakini pia kuibuka mabingwa kwenye mashindano karibia yote, basi wakaona kama vile ndo wafalme, kufungwa wao haitawezekana na haitatokea timu kuwafunga. Yalikuwa ni maneno ya mashabiki, lakini pia hata wakati mwingine viongozi pamoja na wasemaji wa hizi timu. Lakini watu wenyewe wa mpira huwa wanasisitiza mpira uheshimiwe, una matokeo ya kushangaza sana, na haya ndio ambayo yametokea. Walikuwa wanatarajia Yanga kufungwa 3 aidha na Azam FC au Simba Sports Club au Singida Black Star, lakini Tabora ameweza kufanya hivyo na timu yoyote inaweza ikafanya hivyo. Na wapenzi wa hizi timu hapa Dar es Salaam Bongo au Tanzania Bongo huwa wanasema kwamba timu ndogo kuifunga timu kubwa ni inatokea Ulaya, lakini imetokea Tanzania. Nini ambacho wengi naona wanazungumza? Kuna baadhi yao wanazungumzia kuhusiana na uwanja. Hizi ni kama propaganda, tunasema kabisa mfamaji aishi kutapatapa. Uwanja wa Azam Complex Chamazi ndio uwanja ambao Yanga wameutumia muda mrefu kama uwanja wa nyumbani na umewapa mafanikio makubwa sana kwenye mechi za nyumbani na ugenini, lakini kwenye mechi pia hata za kimataifa za CAF Champions League wametumia pale na umewapa matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo kwa sasa kusema kwamba uwanja na nini zinakuwa ni kama propaganda. Lakini bado pia jambo lingine ambalo linazungumzwa na halina mashiko ya namna yoyote ni kwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi, anapozungumza kwamba na ratiba ngumu Wakati hao Tabora waliocheza nao ndio walikuwa na ratiba ngumu kwelikweli, kwa sababu Tabora mechi ya mwisho wamecheza Jumatatu, wamesafiri Jumanne, wanafika Dar es Salaam Jumatano, hajafanya mazoezi hata vizuri, Alhamisi anakipiga na mechi. Yeye ana advantage kubwa kucheza kuwa na Dar es Salaam Young Africans ambao wanasafiri na pipa, wanakwea mwewe kila siku, lakini licha ya kukwea mwewe, yeye alicheza Jumamosi mechi ya mwisho na Azam FC. Ilikuwa ni mechi ngumu, lakini bado pia hata Tabora alicheza mechi ngumu dhidi ya Mashujaa. Kwake yeye ilikuwa ni advantage anawasubiri hapa Tabora nyumbani. Lakini yote ya yote, huu ndio mpira, una matokeo matatu, na kama unakuwa na matokeo ya draw, kumbuka siku utashinda, na kama una matokeo ya ushindi mfululizo, kumbuka siku utatoa draw, na kama una matokeo ya ushindi mfululizo, kumbuka siku moja pia utafungwa. Na hiki ndicho kilichotokea kwa Yanga. Wanayo nafasi, wamepoteza mechi mbili mfululizo. Kwenye ligi ya ushindani kama hii ni ngumu kweli kweli ku gain tena momentum na kurudi kwenye mwendo, lakini kwa Yanga wanaweza kwa sababu wana wachezaji wazoefu, wana uongozi uliotulia pia. Kwa hiyo ni wakati sasa, na wana mashabiki ambao wamekuwa na timu katika kipindi cha raha muda mrefu sana. So ni wakati sasa mashabiki, viongozi na wachezaji kuangalia wapi tunakosea, wapi tunarudi pia kwenye gia ya kushinda mfululizo na kuchukua ubingwa. Wanao muda huo na wakati ni sasa. Wasiendelee kujichanganya kwamba sio mwalimu hivi, wasimtafute mchawi nani, wakae kwa kutulia ili waweze kupata matokeo yaliyokuwa sahihi zaidi. Kwa yote ya yote, mpira wa Tanzania uko hivyo, lakini mpira wa dunia pia uko hivyo. Lakini yote ya yote, hivi ndivyo ambavyo mpira wa miguu unatakiwa kuwa, ushindani pamoja na